Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Je, ni wapi waumini wa kweli na ni zipi sifa za waumini hao ambao kwamba ni wa kweli? Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Suratul Anfal waumini wa kweli na akataja miongoni mwa sifa zao pale iliposema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, linapotajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, wanakuwa na hofu katika nyoyo zao, wanaogopa. Wa idha tuliyat alayhim ayatu, na zinaposomwa aya zake, yani aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinaposomwa, zadatuhum imana, imani yao inakuwa ni yenye kuzidi, imani yao inakuwa ni yenye kupanda. Wa ala rabbihim, na kwa Mola wao, yatawakkalun, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao ya kidunia na ya kiakhira na mambo yao yote wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii imetaja sifa tatu. Ya kwanza ni inapotaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa na hofu. Ya pili ni kuwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinaposomwa imani zao zinazidi na kupanda. Na ya tatu wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika sifa za hao waumini, alladhina yuqimuna as-salah, ni wale ambao kwamba wanasimamisha swala. Mtazamaji, je, wewe ni mtu wa kusimamisha swala? Je, wewe ni muumini wa kweli? Wa mimma razaqnahum, na kutokamana na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, yunfiqun, wanakuwa ni wenye kutoa. Hawa ni wagumu, hawa ni mabakhili, bali wao wanatoa zaka, wanatoa sadaqat zao. Hapa tumetaja sifa ngapi kwa ukamilifu? Sifa tano. Ya kwanza, jina la Allah subhanahu wa ta'ala linapotajwa wanakuwa na hofu. Sifa ya pili, imani yao inapanda wakati aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinaposomwa. Ya tatu ni kuwa wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya nne ni kuwa wanasimamisha sala, na sifa ya tano ni kuwa wao wanakuwa ni wenye kutoa, sawa ni zaka na sadaka na mengineo, kutokamana na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Hizi ni katika baadhi ya sifa za waumini. Sasa wale ambao kwamba wana sifa kama hizi, kwa kiuhakika, ulaika humul mu'minuna haqqan, hakika hawa ndio waumini wa kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tujiangalie, je, sisi tuko na sifa kama hizi? Je, Qur'ani inaposomwa imani yetu inapanda? Je, sisi tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea? Je, tunaposikia jina la Allah subhanahu wa ta'ala linapotajwa tunakuwa na hofu? Je, sisi ni katika wale ambao kwamba anasimamisha swala linavyotakana na kutoa? Kama kweli tuna sifa kama hizi, basi tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi ni miongoni mwa wale waumini wa kweli, waumini wa uhakika. Malipo yao ni nini? Malipo yao ni kuwa wana daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile tunavyosoma katika hii aya, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim, hawa wako na cheo, wako na daraja, wako na manzila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali na hichi cheo ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapa hawa waumini wa kweli, pia wako na maghfira, wako na msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe yale madhambi au yale makosa ambayo kwamba wanayafanya. Vile vile malipo mengine ambayo kwamba waumini wa kweli wanawapata, wako na rizqun karim, wako na riziki ambayo kwamba ni nzuri, riziki ambayo kwamba ina baraka, riziki ambayo kwamba inapendeza. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hawa ambao kwamba ni waumini wa kweli. Tunamwomba Allah atuongoze, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.